Naam, karibu tena mtazamaji kwenye Bongo la Biashara, ikiwa leo ni siku ya Jumatano. Kwa kuwa kazi ya ajira afisini mara nyingi huwa hazipatikani kwa urahisi, idadi kuu ya Wakenya siku hizi hujipata bila kazi licha ya kisomo chao. Kijana mmoja katika kaunti ya Nyeri ameitikia ule wito wa kuanza kilimo cha aina fulani ya matunda na sasa ameanza shughuli ya kutengeneza sharubati. Carol Nderi alifika kwa mkulima huyo ambapo vilevile alishuhudia ubunifu unaotupambia Bongo la Biashara siku hii ya Jumatano.
Kwa muda mrefu, dhana ya Wakenya wengi imeegemea upande wa kuajiriwa kazi za afisi, huku aina nyingine za kazi mfano za sulubu zikipuuzwa hususan na vijana. Lakini George Wambugu kutoka Morogoro, Nyeri, hakwepi uchovu kwa kuwa matunda ya bidii yake ayajuae yeye. Matunda haya ya mgogwe, ukipenda tree tomato, ndio riziki yake.
Hapo kitambo nilikuwa nalima ile ya kienyeji. Sasa wakati niliona hii nikaona iko different na zile zingine nishawaiona. Sasa nikaamua nikuje nilime hii.
Alipokuwa Tanzania aliona matunda haya ni tofauti sana na yale ya kienyeji aliyokuwa ameyaona hapa Kenya. Tofauti yake kuu ni muda unahitajika kwa matunda kukomaa.
Shamba ambayo mtu ameweka rutuba vizuri, mti mmoja unaweza pata imekupea matunda hata karibu 1,000 na kitu.
Na baada ya kuyakuza na kuyauza kwa miaka 5, alipata maarifa na kuanza kutengeneza bidhaa zaidi kutoka kwa migogo yake.
Saa hii natengeneza jam, natengeneza juice, na pia kutoka kwake natengeneza tomato sauce, na zile maganda zimebaki na mbegu hizo tunatengeneza nazo wine. Still kama zile matunda zile hazijaiva vizuri, ninatengeneza nazo crisps. Na hizo crisps nikitengeneza zinaenda mwaka mzima bila kuharibika.
Katika chumba hiki kidogo, mbali na matunda yanayokuza shambani, yeye na wafanyikazi wake wanajishughulisha na utayarishaji wa sharubati au maji ya matunda. Ni chumba tu cha mbao, lakini yanayoendelea ndani ni ya kusisimua. Kwanza wanatoa maganda ya matunda yaliyochemshwa na baada ya hapo kuyasaga. Ni shughuli inayohitaji umakini. Na inapokamilika, nakabidhiwa glasi ya sharubati, na kweli utamu uliopo huna kifani.
Sina wine juu sina barua, lakini kutengeneza si ati ni kazi gumu. Hiyo wine nikiferment within 7 days inakuwa ni wine complete na haina madhara yote kwa binadamu. Si kama zile zingine watu wanatengenezewa ya kunywa na unakufa hiyo. Sasa hiyo ni matunda unakunywa. Juu hakuna kitu kingine tunaongezea. Kama vile vile mmeona wakati wa kutengeneza juice, hakuna kitu kingine tunaongezea. Tunaitengeneza tu vile iko. Hata jam pia tunaitengeneza tu hivyo, isipokuwa ni lemon, ndimu tu tunaongezea.
Biashara, anasema, inaendelea kunoga.
Nazo ninauzia hapa, tena niko na outlet huko Chaka, nataka na plan kufungua ingine town. Naye kwa jam kuna mashule yananiagiza.
Na sasa ameajiri watu 15. Tayari ameagiza mashine inayogharimu shilingi milioni 1.8 itakayomboreshea kazi yake.
Nikaanzisha hiyo variation yangu wakati wa kuuza hizo vitu hapa lokoloko, nikapata makastoma wanazihitaji sana, wananiuliza ziko wapi, ni mzuri, hiyo kitu ni mzuri. Ndipo sasa nikaamua that is the way to go.
Ananuia kuwafunza wakulima wengine namna ya kukuza matunda haya ambayo ni tofauti na yale ya kienyeji ili kujiongezea mapato. Tamu kabisa. Na anasema kwamba kupitia bidii yake ameweza kukimu mahitaji yake na ya jamii yake, na anahimiza wakulima wengine kujitosa kwenye ukulima wa matunda hayo aina ya tree tomato. Carol Nderi, KTN, katika makala ya Bongo la Biashara, kaunti ya Nyeri.